Kwa majina kwanza naitwa Chris Mendoza. Kiukweli kama mnavyoona kuna uzinduzi wa teknolojia nyingi na mnavyoona ni mapinduzi makubwa sana. Kama mnavyoona kazi kubwa ya teknolojia, cha kwanza inaokoa muda, inarahisisha kazi, na kama mnaona teknolojia nyingi hapa ni nyingi ni automatic, kwamba kama hii mashine hapa hahitaji mtu kwenda chini ya gari kuhatarisha maisha yake, kila kitu kinafanywa automatic. Ni kazi ya kubonyeza tu hizi button hapa. Na kama unaona kuna screen mbalimbali hapa, kazi yake cha kwanza inaokoa muda na inaweza kurahisisha kugundua changamoto haraka kwenye gari. Umeona? Na kwenye upande mwingine kama unavyoona kila kitu kinachokuja kuna fursa nyingine ya ajira, watu wanapata kujifunza namna ya kutumia mbinu mpya, namna ya kutumia vifaa vipya. Kwa hiyo ni fursa pia hata kwa wataalamu kwenye upande wa makenika kujifunza teknolojia mpya katika shughuli zao za maisha. Kwa hiyo naona ni fursa kubwa sana kwa watu wote kuona hili jambo.
Labda mpaka sasa so far mmetoa ajira kwa watu wangapi?
Kwa upande wa Dodoma tu kama mnavyoona kuna zaidi ya watu 20 kwenye timu yetu, lakini kuna mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo na kama mnavyoona mipango yetu ni at least Tanzania nzima tuweze kufikisha hizi teknolojia kubwa, tusizione tu huko nje, hata kwetu pia tunaweza kuwekeza katika teknolojia ambazo zinaokoa muda, zinaongeza ufanisi katika kazi.
Kama wazawa mnatumiaje sasa teknolojia hii kujifunza na kujiongezea ujuzi?
Kama wazao wanaweza nikasema kwamba ni kweli, kwa sababu hii mitambo kikweli inatoka nje, lakini mafundi ambao tuko nao hapa wana ujuzi wa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo wakiwa wanaendelea kujifunza vitu, kuna ubunifu mwingine unaweza ukaja mbeleni, labda wanaweza kugundua kifaa kingine au hata kuhamisha ujuzi kwa watu wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo hii fursa itakuwa bado inaendelea kuwa endelevu.
Labda kwa nini sasa hivi mmekuja Dodoma na sio miaka ya nyuma? Kwa nini sasa hivi mmeamua kuja kuwekeza Dodoma?
Ninaamini hilo jibu na mnalielewa vizuri kwa sababu Dodoma ndo mji mkuu Tanzania, ndo ni mji ambao unakuwa. Ukichukulia ukipata picha ndani ya miaka 5, miaka 10 inayokuja, Dodoma haitakuwa kama mnavyoona sasa hivi. Dodoma itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo huu ni uwekezaji wa mwanzo. Dodoma ni naweza nikasema ni mji ambao ni welcoming kwa wawekezaji, welcoming kwa watu kuja kutafuta ajira, kuja kutafuta fursa. Kwa hiyo naona kama ni fursa mojawapo ya kuja kuanzisha moja ya branch hapa Dodoma.
Ni kwa namna gani sasa mmejipanga kutoa elimu labda kwa vijana wengine ambao wana mbinu zile duni sio za kisasa kama hizo, na wao waweze sasa kuondokana labda na changamoto hiyo au labda kupata elimu?
Okay. Kama unavyoona mafundi wa hapa wengine ndio kwanza wanaanza hapa. Kwa hiyo walichukua, kuna muda walikuwepo, kuna muda walichukua kujifunza kila kitu kinachotokea hapa. Kwa hiyo fursa ni zipo, vijana wote wanakaribishwa kuja kujifunza, na hizi teknolojia bado zinaendelea kuzinduliwa sehemu nyingi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chukulie mfano hapa. Kila mtu aliyekuja hapa amekuja ajui kitu, anatumia njia ambazo ni za kienyeji, amekuja hapa amejifunza, ametumia muda fulani wa kujifunza mpaka sasa hivi ni expert. Unaweza kusema ana expertise ya miaka 10.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.